Kuna watu nilikuwa nazungumza naye kwa siku ya jana all the way kutokea hapa hapa kwetu nchini Tanzania, nikawaambia kwamba njia pekee ya kumdhibiti Diamond sio kugombana naye, bali ni kuungana naye ili aweze kukupa mbinu zaidi za kuweza kufanya vizuri international, yani kimataifa, kwa sababu sasa hivi mshikaji ni kama kimataifa anafanya bora na best zaidi, na ukitaja wasanii best performance na wasanii ambao wanajua kucheza na jukwaa, hawezi kuacha kumzungumzia Nasibu Abdul Diamond Platnumz kwa sababu ya mengi ambayo anayafanya. Show mbalimbali na video mbalimbali unazoziona hapo juu kwenye screen ya simu yako au ya kompyuta yako ni ya kwake bana Diamond Platnumz kwa siku ya jana wakati anatumbuiza hapa, ilikuwa ni Uganda pale katika tamasha la Coffee Marathon Concert, ambapo kuna mengi zaidi ambayo mshikaji aliweza kufanya. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo aliweza kuziperform. Miongoni mwa nyimbo ambazo aliweza kuperform kwa mara ya kwanza kabisa, aliperform nyimbo ya remix ya My Darling ambayo aliweza kuperform kwa siku ya jana, lakini pia siku ya jana aliperform nyimbo nyingi zaidi ikiwemo pia Komasava, ikiwemo pia na ngoma nyingi za mshikaji ambazo Diamond ameziimba, lakini pia aliperform pia live kabisa bila chenga yoyote ile. Aliperform ngoma ya Ololufemi ambayo alishirikishwa na mtu mzima Juma Jux. Kwa hiyo kwa siku ya jana kulikuwa ni full shangwe, yani vibe ilikuwa ni la kutosha na energy ilikuwa ni ya kutosha kabisa. Lakini kitu kingine ambacho kiliweza kuibua hisia nyingi zaidi kwenye stage ni baada ya kumuita binti, yani mtoto mdogo kama miaka 4 5 hivi, akamuita jukwani, alafu akawa anazungumza naye pale na akamtabiria pia kwamba atakuja kuwa president wa East Africa. Watu walishangilia sana, na mimi nilichogundua kwa Diamond ni kwamba anajua kucheza sana na stage, lakini pia anajua kucheza na mashabiki. Kuna mtu mwingine labda kwenye stage asingeweza kufanya vitu kama vile. Of course vile vitu vinaweza vikawa visio kwenye script, lakini ni vitu vya msanii mwenyewe anajiongeza. Kwa hiyo kiukweli kwa siku ya jana watu walienjoy sana. Binafsi hata mimi mwenyewe nilikuwa naicheki show, nilienjoy sana kwa jinsi ambavyo mshikaji alivyokuwa ana perform. Lakini pia energy niliipenda sana kwa sababu alivyokuwa anaimba live, mashabiki wenyewe walikuwa wanaimba, walikuwa wanacheza. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikipenda ni the way jamaa alivyokuwa amevaa. Muonekano wake kiukweli ulikuwa ni muonekano mzuri zaidi na wa kutisha. Yaani kila mmoja alikuwa anatamani sana kuona kwamba Diamond atavaa vipi, atatokea vipi. Lakini pia kitu kingine ambacho watu walikuwa wanataka kupaona ni kuona jinsi stage ilivyokuwa imefungwa. Stage by the way ilikuwa imefungwa stage moja kubwa zaidi na stage ya kimataifa. Yaani kutaja stage za kimataifa bana, ni stage hii ambayo iliweza kufungwa kwa siku ya jana kwa ndugu zetu UG Uganda pale. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani bana show hii ya Coffee Marathon Concert ilivyokuwa kubwa na watu walivyoenjoy kwa siku ya jana. Binafsi nilienjoy sana kuona jinsi Diamond alivyoperform, lakini pia sio hivyo tu, nilipenda pia jinsi ambavyo watu walikuwa na vibe stejini. Lakini pia kitu kingine ambacho binafsi nilikipenda pale ni pale ambapo niliona kwamba meneja wake pia alikuwa anaangalia, anafuatilia na alifurahishwa pia na kupendezwa kwa kile ambacho bana kiliweza kutokea. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mambo yanavyozidi kwenda bana, lakini pia tutazidi kukutaarifu na habari nyingine mbalimbali kwa kubwa zaidi, taarifa zote za burudani kama sio burudani kutokea ndani na nje ya mipaka Tanzania. Make sure kwamba una be connected na sisi ili tuendelee kukufahamisha, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni follow pia kwenye peji zangu zote za mitandao ya kijamii, natumia BM Mbasha.
Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.